Yes, of course, mtazamaji wa Rich Media, nimefanya mahojiano na mchambuzi wa masuala mazima ya kimichezo kwa njia ya simu na amefunguka juu ya sakata zima la Prince Dube, kile ambacho kinamsibu amefunguka, na nimefanya mahojiano naye kwa njia ya simu. Msikize hapo mbele akifunguka.
Yes, hello.
Hey, hello. Mambo vipi ndugu yangu?
Kwema, habari ya siku?
Salama sana ndugu yangu. Naona kitambo sana tujazungumza.
Ni kweli hatujazungumza muda mrefu. Vipi, shwari?
Bana, niko vizuri. Mtazamaji wa Rich Media, mbele yenu hapa tunazungumza na mchambuzi wa masuala ya kimichezo na nimempigia hapa na tuko live kabisa kupitia Rich Media. Bana, mambo yanaenda vizuri lakini ndugu yangu.
Mambo yanaenda vizuri mjini, kumekuwa na mambo mengi ukiacha masuala ya robo fainali ya Simba na Yanga, lakini kumekuwepo na masuala mengi ambayo unaweza ukasema wanasoka hawaachi kuyajadili.
Na nimepata taarifa ndugu yangu bwana, katika ligi ya mabingwa mechi itaanza saa 3 usiku bwana, siku ya tarehe 29 na tarehe 30.
Kwa upande wa Simba wao ni tarehe 29 majira ya saa 3 za usiku, muda ni mmoja, huku Young Africans wao ni tarehe 30 muda ule ule ambao Simba watacheza.
Sawa bwana. Bwana, kubwa nilokuitia hapa tuzungumze michezo kwa sababu sakata la Prince Mpumelelo Dube limekuwa na maswali mengi sana. Sakata limekuwa hapa na pale, hata leo Azamfc wamefanya kikao chao kuelekea mechi yao ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 ambapo mechi hiyo itaanza saa 2 kama sijakosea siku ya Jumapili. Lakini pia by the way, jana kupitia ukurasa wa Instagram umeposti barua nzito kweli kweli ambapo vilabu viwili vimeonyesha nia ya kumhitaji Prince Mpumelelo Dube ambapo ni klabu ya Simba na Al Hilal. Je, hii ipoje kwa upande wako mchambuzi?
Ukiliangalia hili jambo ni tofauti kama vile ambavyo mwanzoni wanapenda soka, lakini pia Watanzania ambavyo walikuwa wakilitazama, lakini pia wengi waliweza kumshuku kwamba Young Africans ndiye mtu ambaye moja kwa moja anaihitaji huduma ya Prince Mpumelelo Dube. Lakini taarifa ambayo ilitolewa na ukurasa rasmi wa Instagram wa timu ya Azamfc, wao waliweza kutoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba timu ambazo zinaweza kuonesha nia ya kumhitaji Prince Mpumelelo Dube mara baada ya sintofahamu na uongozi wake wa Azamfc, Young Africans hayupo. Timu ambayo iliweza kutajwa ni timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ilitajwa klabu ya Al Hilal ambayo nayo ilionyeshwa kwamba imeonyesha nia ya kuweza kuhitaji huduma ya Prince Mpumelelo Dube. Lakini mimi nilijipa homework, unaweza ukasema homework. Kama unavyojua sisi wachambuzi lazima ujiongeze kuweza kuhakikisha kwamba je, hili ambalo limeweza kutolewa na kuweza kupewa kama taarifa kwa umma na klabu, je, ni kweli? Lakini za chini kabisa niliambiwa na miongoni mwa unaweza kusema ni viongozi wa ngazi ya chini pale katika kikosi cha Azamfc kwamba tayari Simba wao wamekwisha kupeleka ofa ya kuweza kumhitaji Prince Mpumelelo Dube, na unaambiwa kuna tajiri ndani ya kikosi cha Simba, yeye amesema yupo tayari kuweza kutoa hizo dola 300, lakini Al Hilal mbali ya kwamba wanahitaji huduma ya Prince Mpumelelo Dube hawajaweza kufikia hicho kiasi ambacho Azamfc wanakihitaji. Wanasema wameweza kutoa kama dola 212 hivi za Kitanzania. Azamfc wanataka kama dola 300. Ndicho ambacho naweza kusema.
Sawa, of course stories zimekuwa nyingi na watu wamekuwa wakiniambia kwamba Dube amekuwa akiipenda klabu ya Young Africans kwa sababu kile ambacho amekifanya na mapenzi nao, amekuwa akihojiwa akisema kwamba ni timu bora ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Tukishuhudia dabi nyingi za Dar es Salaam, nikizungumzia Azam ambayo ni Mzizima Dabi, Azam na Young Africans, Dube amekuwa akihojiwa kwa muda mrefu kweli kweli kuisifia Yanga kila siku. So imekuwa ni full package ya stories kubwa, lakini pia tulishuhudia mechi ya Belouizdad, yani Yanga na Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa, Dube alikuwepo. Ina ukweli kiasi gani kwamba Dube anayependa Yanga?
Ukitazama wanasema mapenzi huwa hayajifichi. Utafanya vile ambavyo unaweza, lakini hisia kwa kitu fulani siku zote huwa hajifichi. Kuna mchezo ambao mmoja hapa katikati sitaki kuweza kuutaja. Kuna picha za Prince Mpumelelo Dube ambazo zilikuwa zikisambaa. Kikosi cha Azam kilikuwa mkoani kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu, lakini Prince Mpumelelo Dube alionekana pale katika viwanja vya Benjamin William Mkapa, kama sikoseni Benjamin au ni uwanja wa Azam Complex, ambapo alienda kushuhudia mchezo mmojawapo Dar es Salaam Yanga Afrika. Na ukiangalia mahojiano ambayo yeye hapo awali alikwisha kuyasema pale ambapo unaweza ukasema kibanda kilipoungua na waajiri wake wa zamani, nazungumzia Azamfc. Miongoni mwa maneno ambayo aliweza kusema yeye, alisema nia yake lakini pia matamanio ni kuweza kuona anacheza timu ambayo inabeba makombe lakini pia inacheza mpira nje ya mipaka ya Tanzania. Watu moja kwa moja wakaweza kulinki kwamba huenda akawa anahitaji kuweza kujiunga na miamba ya soka mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, nazungumzia Dar es Salaam Yanga Afrika ambao wana makazi yao pale Jangwani. Na watu wengi lakini pia before hiyo taarifa ya Azamfc, watu wengi walikwisha kusema Young Africans ndiye ambaye anahitaji kuweza kuipata huduma ya Prince Mpumelelo Dube, hasa ukizingatia aina ya uchezaji lakini pia namba anayocheza Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye unaona pale katika kikosi cha Yanga Afrika anahitajika na unaweza ukasema hii ni kama kitu ambacho kimezungushwa. Kuna kitu ambacho viongozi wa Azamfc hajatuweka sawa hapa kwamba Young Africans huenda walihitaji huduma, lakini pia hajaweza kuorodheshwa kwenye hii listi ambayo imeweza kutolewa hapo jana na kikosi cha Azamfc.
Sawa, nimejaribu kupitia katika mitandao ya kijamii, Ali Shabani Kamwe amezungumza mengi sana kuhusu swala zima na sakata la Dube. Amesema kwamba imeonekana kwamba kuna vita kati ya Makolo na Yanga kumgombania Dube, lakini yeye alikuwa ameona ana mashaka na Dube.
Ukimzungumzia yule Dube ambaye hajapata majeraha, bila shaka tunamjua ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Timu zote za Simba na Yanga lazima ziweze kuhitaji saini yake. Lakini kuna miaka hivi karibuni Prince Dube amekuwa ameonekana kama na majeraha fulani hivi, kitu ambacho huenda wengine wakawa na mashaka naye kwamba huyu Dube akija huku basi moja kwa moja huenda akawa ni mtu ambaye na wanasema Waswahili wanasema trip shamba trip garage. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Lakini pia kumekuwepo na tetesi za chini chini, hizi ni za ndani zile nakupa sasa Rich Media. Kuna taarifa ambazo zinasema management nzima ya Prince Mpumelelo Dube ilijaribu kuweza kufanya mazungumzo na uongozi wa Azamfc kuona kama wanaweza kuonesha nia ya kuweza kupeleka ofa kubwa zaidi ya hizi pale katika kikosi cha Azamfc, kwa sababu ukiangalia Azamfc wao wamesema kama kuna timu nyingine ambayo inaweza ikafikia dau ambalo wao kama Azamfc wanalihitaji, basi moja kwa moja waende kupeleka ofa zao katika meza ya Azamfc, na bado milango unaweza ukasema ipo wazi. Sijajua kama Young Africans hawajaona hiki chuma, hawajaona hii mali. Waswahili husema hii ni mali lakini pia naambiwa pale Kigogo au bosi wa Dar es Salaam Yanga Afrika, nadhani watazamaji wako watakuwa wanamjua, yupo tayari kuweza kuweka hizo kiasi ambacho Prince Mpumelelo Dube mabosi wake wa zamani, nazungumzia Dar es Salaam Yanga Afrika, wanazihitaji. Lakini kumekuwa kama kuna kitu ambacho kinakwepeshwa hapa za chini chini, ni kwamba Azamfc hawahitaji kuweza kufanya biashara na Dar es Salaam Yanga Afrika, ikionyesha kwamba Yanga Afrika wao wapo kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi. Kama nakumbuka mwaka jana sakata kama hili, scenario kama hii ulikuwa unaelekea ni mchezo kati ya Azamfc na Yanga Afrika, yakaibuka yale ya Zanzibar Finest, namkumbuka Feisal Salum Feitoto, kulikuwa na maneno mengi, na hii scenario imeibuka vile vile. Huenda wenyewe wanatabiri kama ni kisasi ambacho kinaenda kulipwa, lakini siku zote wanasema pesa huwa inaongea. Pale ambapo kama Dar es Salaam Yanga Afrika wanania na Prince Mpumelelo Dube, Hata ufanye vipi, endapo ofa ambayo ameweza kukupa wanaweza wakaipokea, basi moja kwa moja biashara wanasema haiwezi ikashindwa kufanyika.
Lakini klabu ya Simba imeonekana kumhitaji kabisa kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji.
Ukija mtangazaji wa Rich Media, ukija hapo kwa Simba, hii imekuja kama surprise. Kwa nini naongea kama imekuja kama surprise? Mwanzoni na sakata hili ambavyo lilikuwa likianza, Simba alikuwa hahusishi kabisa kuweza kuwania saini ya Prince Mpumelelo Dube. Sakata ambavyo lilikuja moja kwa moja watu walisite kwamba Dar es Salaam Yanga Afrika ndiye ambaye amemshawishi Prince Mpumelelo Dube kuweza kuachana na klabu yake ya zamani, nazungumzia Azamfc, mpaka zile barua zote zinaandikwa. Lakini pia ukiangalia ile safu nzima ya viongozi wa juu wa Yanga Afrika, siuzungumzii viongozi ambao wapo madarakani, kuna aliyekuwa msemaji na mhamasishaji, nazungumzia nadhani mnamjua Haji Sunday Manara. Yeye alitandika kabisa mkeka pale kwamba Azamfc kiasi ambacho wanakitaka ili Prince Mpumelelo Dube aweze kuvunja mkataba, basi hao viongozi wapo tayari kuweza kukichangia. Akaitaja ile listi mpaka viongozi ambao wapo katika kikosi cha Yanga Afrika. Pasipo na shaka ile inaweza ikachukuliwa kama ilikuwa katika fomu ya utani, lakini kumbuka utani wowote unaanziaga kwenye mambo jambo lolote huwa linaanzia katika mambo ya utani. Basi kuna kitu ambacho mimi naona kama Azamfc hawajataka kukiweka wazi. Kuna timu ambayo inamhitaji, lakini naona kama kuna mambo ambayo yameanza kuzungushwa kwa sababu ya ile ambayo ilifanyika mwaka jana.
Basi tutaona ipoje na tutazungumza wakati mwingine kitu ambacho kitatrendi kuhusiana na Dube, kwa sababu sasa hivi taarifa zimekuwa ni Simba na Al Hilal. Pengine kwa za ndani kabisa ambazo umetupa, pengine itakuwa na ukweli kiasi gani, tutasubiri ipoje.
Mimi ni wasihi watazamaji wako waendelee kukaa katika channel yako. Wazungu huwa wanasema wa turn on notification, lakini pia wasisahau kubonyeza ile alama ya kengele kuweza kupata taarifa zote. Lakini pia mimi ambapo nitapata zile taarifa za ndani, basi simu lazima ite niweze kukupenyezea zile za ndani, ndugu yako Rich Media.
Basi nikushukuru mchambuzi na nikutakie jioni njema.
Shukrani sana.
Naam, umetoka kumsikia mchambuzi wa masuala mazima michezo, amezungumza kinago ubaga kuhusiana na sakata zima la Prince Dube, ambapo amekuwa ni status kubwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Siku mitatu amekuwa akiongelewa sana na amekuwa akiwa akitake headline za mitandao ya kijamii. Pengine kile ambacho amekizungumza kina ukweli kiasi gani? Niachie katika upande wa comment yako, nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kupitia Rich Media. Usisahau kusubscribe kwa wingi, kushare, like na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.